Marhaban, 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 surituri birikaika, surituri birikaikum, surituri birikaiki. Ahlan wa sahlan, ana Abuna Saimuni, ismi Abuna Saimuni fi Alkanisa Katoliki Kigoma. Karibu sana, elewa ama fahamu namna tano za kukataa katika lugha ya Kiarabu. Yaani kwa mfano kama jambo umeambiwa na haulitaki au umelikataa, basi kuna namna mbalimbali. Kuna namna ya kuonesha moja kwa moja umekataa, na kuna nyingine inakuwa ni politely, kwa upole. Ziko namna tano. Kulingana na mwalimu wangu wa lugha ya Kiarabu huyu Maha Yakub Mpalestina, mama ana mwalimu anayefundisha lugha Rugatura Arabia huko Italia, yeye ni Mpalestina, namfuatilia vizuri sana na kwa ukaribu kabisa katika chaneli yake ya Learn Arabic with Maha. Kwa hiyo yeye ametufundisha, ama ukiangalia video ile utaweza kujifunza. Anasema kwanza, namna moja, kwanza kwa Kiswahili kukataa, unaweza kusema hapana au kukatikisa kichwa tu, hapana. Au kwa Kiswahili unaweza kusema wala, wala. Japo wala inatokana na lugha ya Kiarabu walakin. Kwa mfano, twaona shaka bali hatukati tamaa. Anara almashaka walakin la tayasu. Wala, wala. Lakini wala ni ya kukataa ikiwa kama vile inaonyesha kwamba ninakataa kabisa, tena ukweli na Mungu na mwekamo. Walahi, wala, walahi. Hiyo ni ya tano. Tuseme ya sita ambayo mwalimu yeye hakuiweka hiyo, nimemwongezea na ameeleza kwamba wanaojua namna nyingine za kukataa basi waoneshe namna ya tano, ya sita almost. Kwa hiyo ya kwanza ni la, la, la. Kwa hiyo mtu anaweza kasema ana atatalamu, ana atalamu rugaturi arabia, I speak Arabic language. Kukataa sasa, unaweza kusema ana la atatalamu rugaturi la arabia, ana la atatalamu rugaturi Isbania. Isbania ni Kihispania. Kwa hiyo umeona la, neno la kwanza ni la, ni herufi kabisa katika lugha ya lugha Arabia. La, la, hiyo ni ya kwanza. Ya negation nyingine kukataa, namba mbili katika lugha ya Kiarabu ni la, la. Tena inaonyesha kama mtu amekasirika. La, la. Anti Amina, wewe ni Amina. Anti Amina, wewe ni Amina. La, mimi sio. La ya haraka kabisa, la ina hyphen juu. La tutaionyesha hapo, tutaichora, hamna shida. Nyingine ni inshallah. Inshallah utakuja kwenye michezo leo jioni. Inshallah ni sawa na kusema mimi siko tayari, ila Mungu akipenda, akiniwezesha nitakuja. Na kwa tamaduni za Kiarabu na Waarabu wakikueleza ishara, maana yake 50% anakuja, 50% haji. Kwa hiyo usimlaumu. Kwa hiyo mtu ukimwambia bwana, naomba uje kwenye kikao cha harusi ya binti yangu, uje, nina send off, ninaandaa send off, utakuja? Akasema inshallah, inshallah. Ni sawa kusema nisipokuja usinilaumu, Mungu ndiye anayepanga, kwa hiyo mimi simo. Inshallah. Kwa hiyo ni inshallah ni kama kwa mazingira ya Kiarabu ni sawa na kukataa politely, yani ni sawa na kumkatalia mtu kitu bila kumkwaza. Inshallah, yani if God wishes. So if God wishes, that means mimi sina Maamuzi juu ya jambo hilo, lakini inshallah Mungu akiamua, akipenda, akiamua, if God wishes, basi nitakuja, asipopenda basi siji. Kwa hiyo uwe makini sana unapomwalika Mwarabu au mtu anayezungumza lugha ya Kiarabu, kamwambia utakuja kwenye kikao, akasema inshallah, toa kwenye hesabu hiyo, hata share ya chakula chake ondoa, maanake hatakuja. Lugha tamu kweli. Kwa hiyo hiyo ni inshallah. Kwa hiyo inshallah manake in ni if, sha ni will, ala ni God. Kwa in, if, sha will au want, ala ni God. So if God wishes or if God wants I will come. Asipotaka Mungu siji, na hauwezi kumlaumu kwamba sasa kwa nini haukuja kwenye kikao na wakati nilikualika. Atakwambia si nilikwambia kwamba inshallah, nilikwambia kwamba Mungu akipenda. Kwa hiyo huyu mtu anayekwambia inshallah ni mtu anayetaka usimlaumu baadaye yani. Kwa hiyo Waislamu au wazungumzaji wa lugha ya Kiarabu walio wengi, inshallah, inshallah, inshallah. Inaweza kuwa na maana nyingine pia kwamba inshallah Mungu akipenda ni kusema kwamba vyote Mungu ndiye anayevifanikisha. Mungu akipenda nitafika, asipopenda sifiki. Unaweza kanialika nikapata ajali nisije, au naweza nikapata udhuru mwingine nikaugua. Kwa hiyo inshallah kama Mungu akipenda nitakuja. Maana yake kuna Mungu ndiye anayewezesha yote, ndio kusema. Aina namba 4 ya kukataa katika lugha ya Kiarabu ni TSU. Hii ni ya kukataa, tena ya kukataa kama kuzila. Kwa Kiswahili tuweza kuzila. Mume anambembeleza mke wake, bwana, twende tufanye kitu fulani, labda twende tukahemee. Anaweza kusema au nakumbuka tulikuwa tukiharibu vitu nyumbani tulikuwa watoto wadogo. Mama anasema, na hapa Tanzania kwa Kiswahili tuna hii namna ya ni sikitiko linalofanya kukataa kwa hilo tendo ambalo limetendeka. Hizo ni aina mbalimbali, lakini kwa hiyo kuna au kuna ni kama kuzila. Mtoto mdogo anaweza akabenjua tu akasema, anakataa. Lakini nimeongeza aina nyingine ya sita, hiyo ya wala. Bwana wewe ndiye uliyefanya hiki, wala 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 sijafanya, wala wala. Sasa anakataa, lakini ni kama vile anaapa kukataa, halafu anamweka Mungu sasa, walahi. Tumeona Waislamu au wanaozungumza lugha walahi, walahi ni kiapo. Walahi ni kama kusema ninaapa kabisa na kichwa changu kiko tayari kuchinjwa, lakini nachosema hicho mnachosema sio ukweli. Kwa hiyo unasikia wala. Kwa hiyo kuna la, kuna la, kuna inshallah, kuna au wala au walahi, wala. Tena unaposema walahi ni kama unamwambia Mungu awe shahidi wangu, walahi, walahi sio mimi, walahi, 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 walahi sio mimi, walahi. Kwa hiyo ni kiapo ambacho ni cha kukataa tendo lile au neno lile ambalo unasukumiwa kwamba ni wewe. Ndugu zangu wasikilizaji, ahlan wa sahlan, shukrani wa anta, shukrani wa anti, shukrani wa antum, shukrani jaziran. Asante sana wewe mwanamke, mwanaume na nyote mnaotazama video hii. Jifunze lugha ya Kiarabu na Padre Simon Liberio. Tulikuwa tunatazama maneno matano karibu ya katika lugha ya Kiarabu ya kukataa. Tumeona ni la, la, inshallah, nikaongeza na neno jingine wala au walahi. Hayo ni maneno ya kukataa katika lugha ya Kiarabu. Ahlan wa sahlan, hayatakallamu lughatul arabia. Shukrani wa anta, shukrani wa antum, shukrani jazilan. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ina utajiri mwingi, kama tulivyokuwa tunazungumzia kwamba katika historia yake tumeona kwamba lugha ya Kiarabu ina maneno mengi Na misamiati mingi na utajiri mwingi hata wa kimashairi. Tumeona maneno kama manii, manii ndio manii au sperms. Sperms ni manii, kwa Kiarabu ni manii, sperms. Sperms. Tumeona neno mayiti, mayiti ndio maiti, maiti na maneno mengi mengi. Sasa ukienda maiti unaenda mauti. Ahlan wa sahlan, haya takalamu lugatul arabia, ana tatalamu lugatul arabia. Shukrani wa anta shukrani wa anti shukrani jazilan. Asante.